Majiha huwa hapigani katika level ambazo ni za kuonekana amepigana. Anapigana na mtu ambaye ni level yake, ni mshindani wake kwa ajili ya kupa ladha mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo tumekuwa na shida kubwa sana. Tumeapproach mabondia wengi, wengi wamekataa. Hata hili nadhani ni bondia kama wa 19. Kwa hiyo ugumu unatokana na hapo. Hicho ndio kilichotukuta.
Kwa nini mabondia wengi wanamuogopa Fadhili Majiha?
Ni kawaida tu wakiangalia fight zake, na mimi ninavyojua, yani kwa tathmini yangu kwenye huu mchezo nimeona kabisa ladha ya ngumi inapungua. Inapungua au na inavyoenda hivi itaisha, kwa sababu nilichogundua kila bondia anatafuta bondia ambaye ni mwepesi. Kwa hiyo kila ukimwangalia Majiha wanaona kabisa huyu ni tough kwa ajili ya kumaintain status zao. Kwa hiyo kile kinachotokea mnachoona sehemu nyingine na hata nchi za nje ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Tarehe 31 Mfupa Sokwe anapanda kwenye ringi. Ni bondia kutoka international. Je, ni anatetea belt yake ama ikoje hii?
Ya, Majiha anatetea belt yake ya WBC. Kila kitu kipo tayari. Management tumefanya kazi yetu, promotion kwa kushirikiana nao tunafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo na Azam vile vile. Kwa hiyo kila kitu kipo under control mpaka sasa tulivyokuambia. Na litakuwa pambano, unajua kama unavyojuaga. Mara nyingi Majiha anakujaga kufuta uchafu wote unakuwaga umetokea. Kwa hiyo kama watu walilalamikiwa waliletewa pambano la kichovu ndizi ndizi, Majiha anakuja kufuta lile. Kama watu walilalamikiwa labda walikesha mpaka asubuhi, Majiha anakuja kurekebisha vile vitu. Kwa hiyo itakuwa pambano zuri.